Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Lugalo katika uwanja wa gofu. Ya, tumekuja katika mkutano wa waandishi wa habari kushuhudia mabondia wakisaini pambano litakalofanyika tarehe 28, au sio? Mwezi wa 11. E bana, kutakuwa na mapambano mengi sana. Ni kati ya Kaseba na Imani Mapambano. Hiyo ni main card, au sio? Ya, lakini vile vile kutakuwa na mechi nyingine ambazo kusema kweli ni mechi kali sana na zenye mvuto sana, yani zinazosubiriwa kwa hamu. Kwanza mabondia kwanza wanatafutana, walikuwa wanataka kupigana mtaani. Umeona mani? Mabondia hawa bana, kati ya Ramadhani Shauri na Salehe Mkelekwa bana, walikuwa wanataka kupigana mtaani kabisa hivi hivi, lakini kutokana na kwamba haya mambo ya kupigana mtaani yanakuwa yani sio, ushaona bana, sisi tunafanya kazi, imebidi bana promoter awaite hapa na ndio ameshawasainisha na ndio leo wamesaini. Kwa hiyo tunategemea kabisa hii mechi itakuwa ni mechi, yani si mechi, yani ni mechi ambayo yani international fight, katika mechi ambazo zinasubiriwa kuchezwa hapa na zinasubiriwa kuangaliwa sana kwa hamu sana, kati ya Ramadhani Shauri na Salehe Mkelekwa. Eh bana, mambo vipi Ramadhani?
Bwana poa, niambie.
Fresh.
Mimi niko poa, sijui nyinyi.
Umesaini?
Nimesaini mkataba, nimeingia mkataba, so kwa sababu nilikuwa na mechi nilikuwa nataka yeye mwenyewe, so na mwenyewe napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tumesaini mkataba, tuko wazima. Basi napenda Mwenyezi Mungu atujalie mpaka tarehe 28 mwezi wa 11 tuwe wazima hivi hivi.
Lakini hebu niambie kwanza, Salehe Mkelekwa, mbona mlikuwa mnatafutana mpaka mtaani, mnazozana nini? Ushaona mambo kama hayo kwanza yeye anakutafuta sana, anakutaka sana, lakini wewe hali kama hiyo unaionaje?
Mimi hali hii kwa sababu yeye yupo kwenye boxers, kwa sababu mimi kanikuta kwenye ngumi, kwa sababu yeye alikuwa anataka kuwa juu, ana force kuwa juu. Muona bwana kufika sehemu ile alipofika Ramadhani Shauri, kwa sababu mimi nimeenda Kenya nimechukua mkanda, naye kaenda Kenya kashinda akachukua mkanda. Kwa akaona kabisa kama yeye kampiga Mkenya basi na kabisa na Shauri nitampiga. Ndio maana kila siku patangaza mechi tutamtaka Shauri, sijui namtaka Shauri, yani kila siku ambapo anaongea vitu ambavyo havipo. So Mungu naye kajalia, Mungu hawezi kuwapishanisha kila siku. Anakwambia ni kwamba mimi naomba Mwenyezi Mungu kwamba mpaka tarehe 28 ifike ni mzima hivi hivi, tutaoneshana pale, kwa sababu ngumi hazina mwenyewe. Siwezi jua kama mwenyewe itakuwa mwisho wangu wa ngumi au yeye mwisho wake wa ngumi. Ndio tutajua hapo tarehe 28 mwezi wa 11.
Kazi kazi. Lakini wewe kama wewe yani upande wako unaweza kuwashauri nini na unawashawishi nini mashabiki na wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi, hasa hasa maskani huko unapotokea, wategemee nini kutoka kwako utakachokifanya kwa Salehe Mkelekwa?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu maskani zangu zote ninazoshinda na ninazokaaga wananijua kabisa kwamba huyu asipendagi kuongea, kazi nakuja kuionyeshaga. Alikujaga Azizi naye akaja kaongea sana, alikuja chapu kwa haraka, lakini akaja akazima ghafla. Hiyo kwa hiyo nipenda kuambia mashabiki zangu kuanzia timu Shauri, kuanzia Ruanga, Banda, sijui wapi makutano kote. Yaani kwamba niwaandalie utamu tu, kwa sababu kila mwaka mimi naoneshaga utamu mashabiki wangu, na ndio maana kila siku waga hawezi kunipingaga. Na ndio maana kama nirudi kwa baba.
Kazi kazi.
Yeah, namshukuru.
Ya, upo kwa baba mzazi hapa.
Yeah.
Namuona.
Kanilea tangia mwaka 2004 mpaka 2020, miaka 16, ni bado mdogo afu nimekuja kukua ghafla.
Umeona? Kazi kazi. Eh bana, mzazi respect. Ya, huyu ndio kocha wa kimataifa, yani na ndiye kocha bora Tanzania ambaye amewahi kupata tunzo kutoka chini ya chama cha waandishi wa habari za michezo. Walimkabidhi kabisa tunzo kwamba huyu ndio kocha bora wa ngumi za kulipwa katika mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania, ambaye anaitwa Mzazi Respect, maskani yake Mabibo kule Kulaleki. Yupo hapa tunapiga naye story mbili tatu kama unavyoona hapa, boksa wake Ramadhani Shauri ambaye anategemea kucheza na Salehe Mkelekwa. Mkataba umesainiwa leo, yani kazi kazi, tarehe 28 mwezi wa 11. Mzazi vipi?
Mimi nashukuru niko vizuri. Niko vizuri na tunaendelea na kazi zetu, sisi ndo wakali wa hizi kazi. Alafu napenda tu kwamba nashukuru Mungu mmenipa fursa ya kulihutubia taifa. Napenda nihutubie taifa kwamba leo Ramadhani Shauri amesaini mkataba kwa sababu ya tarehe 28 mwezi wa 11. Nadhani watu mfike kwa wingi, muangalie. Corona imeshindwa kupunguza watu, lakini ngumi zitapunguza watu. Unaona kwamba Watanzania wafike kwa wingi waangalie Ramadhani Shauri amekuja na COVID katika mikononi kwake. Salehe Mkelekwa ajipange, ndugu waje, marafiki waje, lakini waje kulia wasije kucheka.
Kazi kazi. Kazi kazi. Bana, asante sana, na tunategemea mechi zitakuwa fresh, kila kitu kiko poa, au sio?
Kazi kazi.
Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.